Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, tukio lilotokea hapa ni la huyu binti kufukuzwa na Mama Salama. Lakini tukasema kabla hajafika mbali, acha tuongee naye mawili matatu atueleze bana. Hii imekaa vipi na ni kwa nini amefukuzwa na Mama Salama? Dada Husna, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Uko poa?
Niko poa eh.
Maisha yanaenda?
Kama kawaida.
Habari ya siku nyingi bana.
Safi.
Huonekani, umejifukia sana na mmeo bana.
Nipo, ndio hivyo.
Unaonekana mna enjoy sana.
Sana.
Vipi lakini maisha ya familia yanasemaje?
Nashukuru Mungu yanaenda hivyo hivyo.
Okay, kuna kitu kimetokea hapa cha sintofahamu ya wewe na Mama Salama. Huku hutakiwi tena kwa Mama Salama. Mama Salama akiwa anasema mengi sana yanaendelea na sitaki kujihusisha na mtu yoyote yule. Na wewe ukiwemo. Hizi habari umezipokea vipi?
Yaani kwanza mi nashangaa mpaka Mama Salama mimi ananifukuza, yaani nashangaa. Mara ghafla namuona Latifa naye ananitolea maneno makali. Unajua nashangaa. Yaani mpaka nafika naona tu Mama Salama ananitolea maneno makali, sijui anitaki, sijui Mama Hasani. Yaani mimi hata sijamuelewa kifupi.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe unashangaa.
Nashangaa ndio kwa sababu mimi sijui chochote kinachoendelea, ghafla tu ananiambia sijui anaogopa kurogwa, sijui nini. Yaani anaongea vitu ambavyo mimi sivielewi.
Ni kweli anaogopa kurogwa, ila amepewa onyo, hataki kujihusisha na wewe, hataki kujihusisha na Latifa, hataki kujihusisha na Hasani. Ile onyo limetolewa na nani? Limetolewa na Mama Hasani. Kwa hiyo ina maana kwamba ninyi ni familia ya Mama Hasani, hamtakiwi tena kuweka mazoea ya karibu sana na Mama Salama. Hizi habari na maana nataka kusema ulikuwa hauna kabisa.
Mimi sina hizo taarifa wala sijui chochote. Yaani mpaka ndo maana pale nimeshangaa mama anavyoniambia sijui nenda kwa Mama Hasani. Mimi na Mama Hasani wapi na wapi? Mama Hasani ana uhusiano gani na mimi? Yaani Mama Hasani angekuwa ananipenda mimi ananijali, si angenisaidia tangia mara kwanza. Mimi mtu ambaye ninajua ananipenda ni Mama Salama, na ndio maana mpaka leo mimi namheshimu, namuita mama, ni amenisaidia mengi.
Kwamba unataka kusema hata mmeo Hasani hajakusimulia chochote.
Hajaniambia chochote wala hajasema kuniambia hizo taarifa. Ndio kwanza nimekuja hapa nimeshangaa ninavyoambiwa hivyo mambo kama hayo, ndio kwanza nimeshangaa, ndio maana sielewi. Yaani hapa ndio maana nikitoka hapa namtafuta Hasani aniambie kulikuwa na nini na yaani ni vipi mpaka Mama Salama ana paniki kama vile sijui tatizo nini.
Basi Mama Salama hakutaki. Wewe unasemeaje sasa hapo?
Yaani kuhusu kusema hapana, yaani mimi sijajua.
Umekubaliana na matokeo?
Ndio maana nataka Hasani kija anieleweshe kumetokea nini mpaka Mama Salama anasema hivi. Yaani mimi sielewi. Na hata kama yeye akisema anitaki, kwa mimi kwa haraka siwezi kukubali. Yaani sijajua kisa nini.
Tumeona ni mapema sana ulikuwa unakuja kwa Mama Salama.
Sijui.
Kuna habari gani mpya? Maana siku nyingi hatujaonana na wewe na tujui kinachoendelea katika familia yako.
Yaani mimi nilikuwa sipo, nimerudi jana usiku, kwa nimemisi Mama Salama. Ndio maana nimekuja kumsalimia mamangu. Sana nakuja na kuta zogo kama hivi makelele, yaani sielewi.
Na mwenyewe umependeza, umedamshi kweli kweli yani. Au ulikuwa umekuja kumfanyia surprise?
Asante. Si mama yangu jamaa, elfu muda hatujaonana, ndio maana hapa nashangaa nasema sijui anaumwa. Sasa mimi sijui hata anaumwa na nini, sijui.
Ina maana hata simu hazipo kwamba umeshinda hata kumpigia.
Yeye hapatikani, ndio hivyo kama anavyodai simu yake mbovu, yeye hapatikani.
Lakini anyway, vipi sasa mama, labda umejipanga kuonana naye kwa njia ipi? Labda uweze kuongea naye, labda unaweza kuta ni hasira alikuwa nazo.
Najua zile ni hasira, labda sijui kitu gani Mama Hasani sijui kamfanya nini Mama Salama, sielewi. Najua hizo ni hasira. Leo nitamuacha, kesho ila kesho kutwa na uhakika mimi nitamfuata. Kama sio mimi nitambeba hata na Hasani ili tukaongee naye. Yaani ni kitu gani kimemtokea mpaka amekuwa hivyo na hasira na paniki. Inabidi nimfuate, yani tumfuate anieleze kisa nini. Yaani kuhusu Mama Hasani.
Lakini nikukatishe kidogo, habari mbaya ni kwamba hata mmeo Hasani pia na yeye amefukuzwa, na yeye hatakiwi tena nyumbani kwa Mama Salama, na ametamkiwa live na Mama Salama kwamba mwanangu Hasani nakupenda sana, lakini kwangu sitaki bana nikuone.
Sasa mimi hata huyo Hasani mbona hajaniambia? Hasani hajaniambia chochote mimi.
Labda alijua, labda wewe ni mtu labda wa pressure nini, sio unaweza kadondoka huko juu.
Labda, lakini mimi hajaniambia chochote.
Sasa inakuwaje kama umepanga umbebe Hasani, pia Hasani naye hatakiwi kule?
Basi nitakuja mimi kama mimi, nitakuja nitaongea naye, najua yataisha tu. Hizi ni hasira na mama Hasani sijui amemfanya nini mwenzie. Ila mimi nina imani nitaenda kuongea naye na yataisha.
Lakini yasipoisha upo tayari kuishi mwenyewe labda.
Mimi nina imani yataisha kwa sababu kuishi mwenyewe ni maamuzi, naweza nikasema naweza kwa sababu kila kitu ni kujifunza bwana. Naweza hata kukaa peke yangu, lakini pia nafsi itanisuta kwa sababu amesaidia mengi. Kwa hiyo mimi siwezi pia kukaa kimya bila kuongea na yeye.
Kuna kauli umesema nina uwezo kukaa peke yangu bana. Asikutishe kwa hiyo.
Sio asinitishe, siwezi kusema hivyo, ila nina imani nitaongea naye ataisha, ila kama pia hatonitaka kuonana na mimi sawa, nitajifunza na mimi kukaa peke yangu, lakini siwezi kumnunia mama Salama.
Sio kwamba asitutishe bana. Kwani bila Mama Salama wewe huwezi kuishi?
Hapana, naweza kuishi, lakini pia yule ni mtu mzima na amenisaidia mengi. Kwa hiyo yani kaa peke yangu naweza, lakini pia yule ni mama yangu, ananishauri vingi vizuri.
Ukiachana na hayo yaliyokusaidia, binadamu wangapi wamekusaidia wewe tofauti na Mama Salama? Si wengi tu wamekusaidia ila wakapita wakaenda.
Ya wengi, lakini yeye pia hajanionyesha kibaya chochote.
Au unalia unawaza ile ndoa bana itafungwa au haitafungwa. Maana ukuta wewe mnawaza pesa, pesa ziko wapi za michango, afu Mama Salama ndo anatukataa.
Na imani mama Salama hawezi kula cha mtu. Kwa yani kama michango ipo kwake najua tu ataileta, atawakilisha, ila mimi pia nitaumia zaidi kwa kwenye ndoa yangu mama Salama akikosekana, roho itaniuma sana.
Sio kwamba pesa. Mimi nikajua labda umehisi anawakataa kwa sababu anajua amekula michango ya harusi.
Pesa inatafutwa. Hapana, yani pesa inatafutwa hata kama angekula hiyo michango. Na imani pia angetushirikisha na pia akasema mapema bado kama bado wiki. Kwa hawezi akala michango sasa hivi afu bado zoezi ni wiki.
Sasa wewe hupati picha kwamba bado wiki, lakini matukio yanazidi kuwa mengi, yani mengi mengi mengi. Huyu anakataa, huyu anataka hivi, huyu anataka hivi. Sio kwamba kuna kitu kinaendelea hapo katika hiyo harusi yenu.
Mimi nahisi pia wewe mama Hasani pia anachangia labda kwa vidawadawa vyake labda anavyofanya imadi watu tu yani tutawanyike tawanyike, ila mimi nina imani namwomba Mungu anisimamie kwenye harusi yangu, na pia mama Salama arudishe moyo. Mimi ni mwanae, tumetoka mbali, amenisaidia vingi.
Sasa kule Mama Salama aliko, unamwambia nini labda? Mnajua atakuwa anakusikiliza mpaka hivi sasa. Labda anaweza ukamshawishi kwa maneno gani, labda naye akasema yes, ngoja niende na mwanangu.
Mimi mama Salama namwambia Mama Salama yeye ni mama yangu, pia ni zaidi ya ndugu. Yaani kama kuna kitu mimi nimemkosea au labda kasikia huko kwa mama Hasani, mi naomba apotezee hivyo vitu, anisamee mimi, turudiane, turudi kama zamani. Yaani mimi ni mwanae, mimi bila yeye sitoweza peke yangu, siwezi kupambana na mama Salama, mama Hasani. Kwa naomba tu yani asiniekee.